Tena wakazi wa eneo la Kainuk katika kaunti ya Turkana wanawataka maafisa wa usalama kuimarisha doria baada ya mwanafunzi mmoja wa gredi ya nne kupigwa risasi na kuuawa akielekea shuleni. Kifo cha mwanafunzi huyo kimeibua wasiwasi, kwani bado watu wanavamiwa na kuuawa ilhali operesheni ya kiusalama inaendelea katika eneo hilo. Emmanuel Cheboit anaarifu.
Ni sherehe ya kusafirisha mwili wa marehemu Peter Lochodo mwenye umri wa miaka 11. Lochodo alikuwa mwanafunzi wa gredi ya nne aliyeuawa Kainuk baada ya kupigwa risasi akielekea shuleni wiki 4 zilizopita.
Kweli kabisa, kama mwalimu, wale tulikuwa pale tulistuka, tukasema Mungu una kusudi na kila jambo.
Napoteza uhai wake njiani. Haki iko wapi? Haki iko wapi ya Peter? Nani atampigania Peter? Leo hii tumeambiwa kwamba Mungu atampigania Peter.
Rest in peace, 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 our brother, rest in peace.
Wanafunzi wa shule zote za msingi hapa Kainuk walihudhuria mazishi yake wakiwa na majonzi na simanzi tele.
Precious for us, but now you are leaving to another place until we meet again. Remember, remember the days we were together.
Kwa siku za hivi karibuni, Kainuk imekuwa eneo hatari kwa usalama. Mmoja baada ya mwingine, wakazi wa Kainuk hapa waliohudhuria mazishi wanatoa rambirambi zao.
Bwana Rais, shule ya Agape inasoma saa hizi katika shule ya Koptiro Primary School. Shule ya Agape imekuwa internally displaced, of which watoto hawawezi soma hapo vizuri. Tuko na watainiwa, hatujui watafanya vipi mtihani, hatujui kama watafanya mtihani vizuri.
Ninauliza rais ya kwamba ulikuwa unatuahidi ya kwamba wakati unaingia kwa kiti utadili na mambo ya bunduki ya haramu. Bunduki ya haramu imetutatiza kiwango ambaye mashamba imefungwa, mahospitali imefungwa, mashule imefungwa.
Walimu wa shule ya msingi ya Agape alikokuwa akisoma marehemu wanasema tangu tukio hilo kufanyika wamekuwa na hofu ya kutekeleza kazi yao.
Agape ni shule kama zingine zote na wana walimu wa serikali.
Kifo cha Peter Lochodo kimetokea licha ya vitengo vya usalama kuwa hapa wakati wa mazishi hayo, kilomita chache kutoka Kainuk. Watu wawili wakiwemo daktari na boda boda walipigwa risasi na kuuliwa wakitoka eneo la Loyapat.
Hiyo watu walikuwa kwa pikipiki, hata hakuna chochote wamechukua. Watu ya KDF wamekuja wamepata masimu inalala chini, mwili ya watu inalala chini, pikipiki inalala chini. Senta ya Saramash kupitia na viongozi yao, machifu, makanzulas na wale wengine. Siasa imetumaliza sisi hapa Kainuk.
Wanafunzi wanaomba serikali iimarishe ulinzi eneo hili.
Ni hafla ya mazishi inaendelea hapa nyuma yangu ambapo imeleta wanafunzi kutoka maeneo yote ya Turkana Kusini. Ni wajibu wa serikali kuhakikisha inaleta usalama katika shule zote iliyoko Kainuk. Kutoka Kainuk, eneo bunge la Turkana Kusini, mimi ni Cheboit Emmanuel.